Kubwa la Duma, Duma kama Duma. Duma, bado umesimamia msimamo wako kwamba ndo namba moja kwenye kuigiza?
Of course mimi mashabiki ndo wao wanasemaga au vile ambavyo wananiona kuniweka, mimi napokea.
Unapokea.
Mimi napokea nafasi ambayo mashabiki wananiweka.
Okay. Naona movie zako zina trendi sana ambazo umezifanya na kina John Riba. Ukipita ma Instagram, ukipita ma YouTube, ni mitungi mitungi, siri kwa siri. Nataka kujua Duma, kwa nini kazi zako bado zinakutetea?
Na of course na mshukuru Mungu kwa nafasi alionipa, lakini pia kwa kipaji ambacho amenipa na kufanya kazi na makampuni tofauti tofauti na kazi zikafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Mungu alikuwa na makusudi na mimi kuwepo kwenye hii industry.
Mungu alikuwa na makusudi na wewe.
Kwenye hii industry sijakuwa hapa kwa bahati mbaya, Mungu ameniweka hapa. Yeah.
Mungu amekuwa kwa makusudi, hajakuwa kwa bahati mbaya. Matunda yakoje sasa Duma? Kwa sababu najui tumeona kuna watu wengi wamekuwa wakubwa kupitia wewe. Tumeona mpaka kuna waandishi wengine sasa hivi ni wakubwa, wamekuwa mpaka wachambuzi walitokea kwako. Labda tuambie neema hiyo kubwa na keki hiyo nzito. Tu share, tupe material Duma.
Ndio maana narudia tena, mafanikio ni makubwa sana, hata kusaidia tu wenzako kuweza kujulikana na kuweza kupata riziki, haya ni mafanikio makubwa sana kwangu. Lakini pia narudia pale pale tena, Mungu ana makusudi kuniweka hapa nilipo, kuwa mwigizaji, kuwa producer, kumiliki vijana, kuwapa platform na leo kuwa wakubwa. Mimi kwangu ni furaha na faraja kubwa.
Okay Duma, unakumbuka tukio la birthday yako?
Birthday ni faa nyingi, ipi hiyo?
Kuna birthday ulifanya ukawaambia watu wakumwagia uchafu, mauchafu, maukoko, manini, unakumbuka?
Ilikuwa Mwananyamala. Yes.
Kwa nini uliamua kufanya vile?
No, of course, unajua kama unakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa birthday ilikuwa ni kitu lazima ukiandae kaheka mwaliko ni so tuko tunaangalia ni kitu gani kitakuwa unique. Kwa sababu kimekuwa unique ndio maana wewe mpaka leo umekiongelea umekiulizia. Ilikuwa normal usingeulizia. So lazima ufanye kitu ambacho kitaishi. Kesho na kesho kutwa lazima kutofautishe wewe na wengine. That's it.
Hakuna madhara yote ambayo uliyapata kutokana na mauchafu ambayo ulimwagiwa na watu, mashabiki zako?
No, mimi sikupanga kumwagiwa, mashabiki ndio walinimwagia. Na watu ambao walikuja wamealikwa pale. Na ilikuwa street party. Kama unakumbuka media zilikuwa kibao, government ilikuwa bodi ya filamu, watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu, kumpangia mtu nimwagie uchafu gani. Na kipindi kile ilikuwa ni kama mfumo ulikuwa birthday ya mtu anamwagia matope. Kuna watu walimwagiwa mpaka nakumbuka walimwagiwa mikaa. Si kwa Mbosso, si kwa nani huko Tim Kenzi hizo ya Motobendi, alimwagia mikaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa kwa kipindi kile, kwa sasa hivi hauwezi kufanya vitu kama hivyo.
Okay, safi sana. Tunakuona kwenye mashirikisho makubwa ukiwa kama participator. Nataka uniambie Duma, unafikiri ni kwa nini unawekwa katika uyuniki huo kushiriki kwenye majukwaa kama hayo?
Mimi narudia neno langu lile lile, Mungu ana makusudi kuniweka hapa na kazi yangu mara nyingi inaongea na najituma kila siku na kazi zangu na mimi kunyanyua wengine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jamii si kana kwamba haioni, government haioni au nini waandaji wa vitu kama hivyo wakuone. Wanajua tukimleta Duma hapa potential yake ni nini, lakini pia hii habari au hii elimu itaenda kuwafikia wangapi na mimi nitaenda kuwashika mkono ili kesho wawe kama mimi.
Okay, Duma, moja ya kitu ambacho pia nikasema nitakuuliza ni muonekano wako. Watu wengi wanaku appreciate the ulivyo, lakini bado kuna kasumba kwamba Duma anateswa na mapenzi. Nataka kujua ni ya kweli hayo?
Kwa kitu ambacho kina ujanja kwa mwanaume yote aliyokamilika ni mapenzi. Kila mwanaume aliyokamilika lazima ukutane na kiboko yako, na hakuna ambaye hajatendwa kwenye mapenzi, na kama bado mwambie inakuja temu yake. Mapenzi si kitu ambacho kinanitesa, lakini hakuna mtu ambaye hajapitia kwenye maumivu ya mapenzi. Mimi ni mmoja wapo pia.
Na kwa nini uliruhusu ya kutesa? Kwa sababu ustaa ulionao ni kwamba yani kuna baadhi ya vitu si lolote si chochote kwa upande wako. Uliruhusuje hiyo hali Duma? Kuna siri gani hapo?
Mapenzi hayana ustaa. Mapenzi hayana ustaa. Ukimpenda mtu, ustaa wako unaweka pembeni, unakuwa wewe, na unapoumizwa unaumizwa, ustaa huwezi kusaidia chochote kwenye maumivu. Kama kulia utalia, kama utaumia utaumia, lakini mapenzi au mahusiano hayahusiani na ustaa wote. Kwenye maumivu unaumia, unakuwa binadamu wa kawaida, yani ustaa uko pembeni.
Duma, kuna kitu nilikuwa nataka uniambie. Katika ile sini ya mtungi, kuna mtu aliuliza mbona Duma hatukumuona akitaka kumdate Mona Lisa au Mona Lisa akitaka kumshubukia Duma, wakati wanawake wote kwenye sini ya mtungi walikuwa wako chini ya Duma. Nini kilitokea?
No, sasa uzuri wa siri ya mtungi, Mona Lisa alikuwa na karakta nyingine na mimi karakta nyingine. Na ukiangalia hata kwenye story hatujawahi kukutana, ni tawi lingine, alikuwa na Cheche na mimi tawi lingine. Kwa hiyo Lakini lingine kubwa, mimi sio mwandishi wa Siri ya Mtungi. Na kama unakumbuka Siri ya Mtungi inatengenezwa 2013, 2012, 2013 nilikuwa ni msanii mdogo sana. Siri ya Mtungi nimefanya nimekuwa mkubwa sasa hivi sana. Na bado inaendelea kuishi. Siri ya Mtungi ni miongoni mwa series ambayo vyuo vingi vikubwa vya Afrika wanatumia kama kujifundishia. Yes, vyuo vingi vya Afrika vya filamu wanajifundishia, miongoni mwa vitu vyao ambao wanatumia kujifundishia ni Siri ya Mtungi.
Lakini Duma, kabla ya Siri ya Mtungi kuna movie kubwa ambayo uliifanya ikatrend, movie ambayo ulikuwa kama tajiri ukaenda kwa mganga ukamwekea mke wako kama mtu akimzia
Ndio. Inaitwa No Way Out.
Ile movie ilikuwa kubwa sana na kila kukicha East Africa walikuwa wanirusha na mimi nilijulia pale.
Sawa.
Ulifanya vizuri pia.
Yes.
Inakuwaje useme kwamba Siri ya Mtungi imekufanya, wakati mimi najua wakati mpaka unaingia Siri ya Mtungi tayari ulikuwa umeshakuwa mkubwa Duma?
Sawa, lakini nilikuwa sio Duma, nilikuwa Don Michael. Kwa Duma nilipata kupitia Siri ya Mtungi. Mimi sikuwa Duma pale, pale nilikuwa Don Michael. Kwa brand yangu ya Duma imetengenezwa na kuzaliwa kupitia Siri ya Mtungi. So ndio maana mpaka leo mpaka kesho mimi naheshimu sana Siri ya Mtungi, naheshimu sana MFDI ambao wameninyanyua na kunifikisha hapa nilipofika.
Je, ile movie haikuhusika kwenye kufanya upate nafasi pale kwenye Siri ya Mtungi?
No, hata wenyewe walikuwa hawajui.
Kabisa.
Kabisa.
Nini kiliwavutia kwako? Ni macho yako au nini?
No, nilipewa connection na kwenda kufanya usahili, lakini pia kwenye usahili nikuta mastaa wengi, kipindi hicho mimi sio star mkubwa. Ile nafasi imegombewa na watu wengi sana.
Nani sana sana?
Jinako alikuwa, Chege alikuwa, Bond bin Sinani na mamodo wengi walikuwa pale. Lakini pia mimi sijulikani. Mimi nimeenda kufanya usahili wa Siri ya Mtungi na njaa.
Sasa Chege alikuwa anataka kuigiza igizeje yani?
No, aliitwa. Of course wale jamaa walishafanya kazi mpaka na Banazoro, ile Zoba ni ya kwao. Pale kulikuwa michongo mingi mwa jamaa, umeelewa? Kwa hiyo mtu akiitwa hawezi kukataa, na ukiitwa hata muda wako na utumia unalipwa. Kwa hiyo kulikuwa ni sehemu ambayo ina michongo mingi sana. Kwa hata kupata pale mimi nilikuwa sina mtetezi yoyote, ni Mungu tu. Na ulikuwa ni wakati wa Mungu Bwana Duma bado kwa njia hii. Kwa sababu mimi mpaka Siri ya Mtungi inanikuta pale, nina hali mbaya, mimi nimeenda Siri ya Mtungi nina njaa kufa mtu, sijakula mchana. Na mwanangu Baga ndio amenipa nauli 500 nitoke pale Kinondoni mpaka Msasani, nibaki na 200. Yaani mpaka pale mimi nafanya usaili Siri ya Mtungi mfukoni na shilingi 200 na njaa. Kwa hiyo ilipofika hatua Yasini nilimwambia oya, unatakiwa ulie, mdogo wako anagonjwa sana nini. Nililia pale nilipomwambia na wazungu kati, mimi naendelea kulia tu. Lia lia mpaka wazungu wasema kwani shida nini? Kaambia njaa inauma. Akasema kamateni mpelekeni kampeni chakula atakufa.